Nikaona nitoke nikaingia jikoni. Nikawaza itakuwaje. Basi nikamsikia mama mdogo anaongea na simu akisema, nitamtoa kwa njia yoyote mbwa huyu, namdekeza sana mpaka najisikia nimmeze, ila da kajua kunifedhehesha. Poa, nitakuja. Kisha Kai nikaenda. Akasema sasa mimi natoka, hakikisha T hatoki humu ndani, nimemfungia. Nikaitikia sawa. Akatoka, sikujua akaenda wapi, kwa kuwa alikuwa amemfungia mlango. Mimi nikawa busy na jikoni. Mama T alirudi na kusema, chukua chipsi hizo kalale. Nikasema sawa, asante. Nikachukua na kuingia kwenye kachumba kangu. Sikujua nini kiliendelea, ila usiku wa saa 8 nilikuja kuamshwa na mama mdogo akisema, kesho shule hamtaenda, nishawaombea ruhusa. Nikasema sawa. Kweli kesho tulishinda nyumbani, sikuuliza chochote wala sikuambiwa chochote. Muda wa mchana walikuja Born to Shine. Ile wanaingia Mama T aliwafukuza kama wizi, huku akisema sitaki kuona na T. Basi waliondoka huku akicheka. Kisha Mama T akauliza, we kuku, wenzio wanajua kama una mimba? Akajibu hapana. Kisha Mama T akasema hivi, kondomu huwa hamzioni? Mimi nilikuwa kimya. Akasema, na wewe ushawajua wanaume? Nikasema hapana. Kisha akaendelea, Timbwa wewe, sasa jifunze, hiyo ishatoka, kuwa makini, tumia kondomu. Mimi nikasema, mama hapana, mwambie muda bado, asijichanganye. Nilipigwa bonge ya kofi mpaka niliona giza. Akasema, shetani wewe, unanifundisha mimi? Kione sura kama mosha maiti. Nikasema samahani, sikuwa na maana mbaya, nisamehe. Akasema toka huko, unajiona malaika, kengemfu wewe. Basi nikatoka nikaenda nje, sikutaka kuzidi kubishana naye, niliogopa kupigwa. Nikiwa nje kuna gari lilisimama na kuita pss, pss. Sikugeuka. Akashuka mkaka smart na kusema Kai. Nikasema unanifahamu? Akasema ya. Vipi T, yupo? Mbona nampigia simu hapokei? Nikasema T, mbona hana simu? Akasema nijibu, yupo? Nikasema yupo. Akasema kaniitie. Nikasema samahani, sitaweza. Akanibembeleza sana. Nikasema hapana. Kisha nikaingia ndani, nikakutana na Mama T. Nikasema mama, kuna mtu nje, sijajua ana shida gani. Akasema yupo wapi? Nikasema nje. Mama akatoka, nikashangaa naingia na yule kaka huku akijichekelesha na kusema we Kai, mwite T. Nikasema sawa, nikamuita, we T, unaitwa na mama. Kisha nikaendelea na mambo yangu, sikutaka kujua wanaongelea nini. Nikashangaa Mama T anasema, ole wako ufanye ujinga tena, nitakuchinja. Kisha akamwambia mwanaye, Kai, mpikie supu ya kuku mwenzio. Nikasema kuku yupo wapi? Akasema nenda kanunue ya kienyeji. Akanipa 12. Nikatoka na kuelekea sokoni. Kumbe yule kaka alikuwa bado hajaondoka. Akanipigia honi, nikajua labda njia ndogo. Nikakaa pembeni. Aliponifikia akanisimamisha na kusema, Kai, nisikilize, unataka nini? Ingia tuongee. Unataka nini? Akasema ingia tuongee kidogo. Nikasema siwezi. Akasema sikia, yule dadako katoa mimba. Nikasema sijui. Dada gani? Akasema T. Nikasema unasemaje? Akasema okay, najua umefichwa, ila sikia, naomba mwambie asinitafute. Nikasema we kaka bwana, unanichekesha. Ujue nitaanzaje mimi kumwambia? Umeshindwa kumwambia mwenyewe. Akasema Kai, unaonekana ni msichana mtaratibu, nimependa ujasiri wako. Sasa chukua hizi zawadi nilimletea T, ila akazingua. Nikasema asante, sisitaki. Akacheka na kusema zitupe. Kisha akaondoka, nikabaki naliangalia gari. Basi nikachukua, lilikuwa ni lambo la botiki. Nikaichukua na kwenda mpaka sokoni, nikanunua kuku, kisha nikarudi, nikaficha kwenye maua mzigo niliopewa na yule kaka. Nikamwandaa kuku nikampika supu, mwanae nikampelekea. Hata asante alishindwa kutamka. Basi mama Kai akatoka. Basi mama akasema, Kai natoka, ila nitawahi kurudi, huyo bwege asitoke. Nikasema sawa. Kisha nikachukua kifuko changu mpaka chumbani kwangu, nikakifungua. Nilikuta simu na visendo vya Kimasai. Nikasema Ti una mambo. Kisha nikavificha na kutoka kuendelea na kazi. Nikiwa naosha vyombo, Ti akaja na kusema, Kai, kumbe girls tusheni walikuja, ila mama aliwafukuza. Nikasema ndiyo. Akasema mbona hujasema? Nikasema mbona unanipa sana amri? Kwa hiyo kila anachofanya mama niwe nakwambia? Akasema okay, tutaonana. Kisha akachukua simu na kupiga. Sikujua anampigia nani. Akasema girls, kumbe hiki kikai kilimwambia mama maneno ya uongo, huku akiniangalia. Sikumjibu chochote wala kumsemesha. Basi kesho yake tukaenda shule. Muda wa lunch nikafuatwa na kina T. Wakasema cha umbea mimi nilikuwa na Ana. Nikasema maneno ya kuambiwa changana na akili yako. Si wakajifanya wababe. Niliwaadabisha. Kila mtu pale alibaki kushangaa. Watu wanne niliwadhibiti mpaka T naye nilimpa adabu. Basi watu wakawa wanashangilia, Kai Kai Kai. Nikarudi darasani nikiwa na hasira sana. Nikasema Ana, mimi naondoka, naenda kuomba ruhusa kwa madam. Kisha nikabeba begi mpaka ofisini, nikapewa ruhusa. Basi nikiwa njiani nikaona nisirudi nyumbani. Nikaenda Mtometa, nilikuta watu wanafua. Nilijiliwaza. Nilipochoka ndipo nikarudi nyumbani. Nikiwa njiani nikakutana na mama. Akasema, vipi T, yupo wapi? Nikasema shikamoo. Akasema T yupo wapi? Nikasema shuleni. Akasema rudi haraka, usimpe nafasi kufanya ujinga. Nikasema naumwa, nimepewa ruhusa.